Kuelekea mechi ya kwanza ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili hii, Yanga na USM Alger. Maombi ya Ally Kamwe pamoja na mashabiki wa Yanga ni kumwomba pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe mgeni rasmi katika mechi hiyo ya fainali. Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, amepingana na hoja hii ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan awe mgeni rasmi katika mechi hiyo ya fainali. Yeye amemtahadharisha, amesema kwamba ataenda kuaibika, ni bora akaangalizia nyumbani kwenye TV. Jemedari Saidi Kazumari ametolea mfano wa fainali ya mwaka 1993 ambapo Rais Mwinyi alikuwa mgeni rasmi na Simba ilimwaibisha. Hebu msikilize hapa Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini.
Maana wanachukuliwa.
Nitakutoa rai yangu. 1993 wakati Simba wanacheza, niliwasikia wewe na Abdulrazak.
1993.
Wewe na Abdulrazak mlikuwa mnatoa mapendekezo yenu.
Yes, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes, na mimi na mapendekezo yangu. Nafikiri siku ile ndo nafikiri baada ya mechi ile ndo Mzee Mwinyi alisema kichwa cha mwenda wazimu.
Tuache basi kidogo.
Haifutiki.
Yaani alishasema, lakini hata kama alifuta, lakini hiyo imebaki.
Sasa nachelea.
Iweke hivyo hivyo, tuiweke tu.
Vipi?
Nachelea unajua eh? Unajua haya mambo haya. Mzee Mwinyi alikuwa rais wakati ule. Alikuja pale unajua ving'ola nini.
Rais mstaafu.
Tushachukua zetu pale.
Alafu tukachezea unajua.
Sasa uende moja kwa moja kwenye pointi yako.
Tukachezea. Kwa hiyo mimi nilikuwa na pia nachelea.
Una rai
Tafadhali. Bi mkubwa tumpe aangalizie nyumbani.
Aya.
Nafikiri.
Hiyo sasa, sawa mawazo yako, lakini sisi tunataka
Si mawazo yangu. Mimi
Angezea kwenye TV.
nguvu ya mama.
natoa kwa maoni yangu kwa sababu bi mkubwa
Kwa hiyo unataka kuchopea 93 anaenda kujirudia au?
hajawahi kuja kiwanjani pale kuja kuangalia mpira.
Hii ndio itakuwa mara ya kwanza na historia inaenda kuandikwa.
Ngoja basi, mimi sinatoa maoni yangu, tusitafute maneno maneno.
Mtu anachukua 4, ni sawa.
Tumwache mama akae kwenye skrini yake ana mipango.
Skrini kubwa.
Yaani kwamba una wasiwasi mama anaweza akatoa tamko kama Mzee Mwinyi.
Mimi maoni yangu tu nimetoa.
Kiungo. Ulikuwa unataka kuongezea nini hapo?
Mimi nasema mama aje, lakini pia rai yangu ni kwa wachezaji. Wanahitajika kufanya kazi ya ziada, wafanye kazi ya ziada kwa vyovyote, by hooks and crooks. Tunahitaji mabao ya kutosha and we don't need to concede.
Yeah, yes, ya kutosha.
Oh, yeah.